Mimi naitwa Bwana Musa Daudi Madereke, ni mkazi wa kata ya Nyamirembe na tarafa ya Nyamirembe, wilaya ya Chato, mkoani Geita. Nitazungumzia katika sehemu ya kilimo cha zao la mpunga. Kilichonifurahisha jinsi kwamba nilime zao la mpunga. Kwanza ni zao moja linaleta pesa kwa wingi unapofanikisha mavuno. Mfano kama eka moja utoe kisola chini junia 20, ungekuwa umelima eka 5 tayari una junia 100. 100 kwa bei zinazokuwepo sasa hivi utajikuta unamiliki hata milioni 10. Ndio maana likanishawishi hilo zao. Huwa najitahidi kwa kulima, lakini shida na changamoto tunazopata sasa kwenye zao hili ni mabadiliko ya tabia nchi, hali ya hewa. Mara kwa mara tunapolima changamoto inakuja, mvua zikikosekana zao linaharibika sana, ambapo ulitegemea kuvuna junia 100 au 80 unajikuta umeishia hata junia 10 na tayari gharama za uendeshaji wa kilimo ambacho ulikuwa umeendesha kwa kutumia takriban kila heka 600,000 mpaka kwenda kuvuna mara hekari 10 karibu milioni 6 pale, unajikuta yani umepoteza pesa yako. Labda katika ushauri wa serikali, maeneo tuliko hapa ni maeneo mama, tuna ziwa liko karibu, tuna miundombinu ambayo ilifungwa na serikali, yale matenki ya kusukuma maji kwa matumizi ya binadamu. Wangelitufungia wale serikali, tungeshauri wakatufungia mabomba, tukawa jinsi unapoonekana mvua inakata, tukawa tunamwagilizia kwa kukamilisha nani mazao yetu, tena tungekuwa tumepiga hatua sana. Ndio changamoto yetu kwa kuiomba serikali ili angalau itufungie mabomba, kwa sababu tuna neema ya mabomba, ya matenki ambayo yako ya matumizi ya binadamu, wakatufungia wakaturuhusu tukawa tunamwagilizia, tungekuwa hatuna shida hiyo. Na ndio nilikuwa pale. Na shida nyingine, bahati nzuri nimevuna, hatuna soko maalum, ingawa tunatania kwamba ni soko huria, hatuna sehemu kwamba nimekoboa leo niuzie wapi. Tunalazimika kuuzia kwenye mashine hizi kwa bei ambazo watakuja wanunuzi wa mbele huko watakavyopanga ao bei, na sisi lazima tutakuwa tumefanyaje, tumeuza, iwe ya chini iwe ya juu, hatuna namna. Na mimi bahati nzuri huwa nafanya biashara kama hii ya mchele. Ninaponunua biashara kama hii ya mchele kwa kutegesha kwamba nisubiri wanunuzi, unaweza ukanunua bei zilizopo leo, kesho na kosekana, wanapokuja wengine wanateremsha, unapata hasara na penyewe. Tungekuwa na soko linalotambulika la mchele ili bei zikaeleweka pale, ingekuwa safi na sisi wakulima, ili tuweze kupiga nini, kupiga hatua. Zao la mpunga ni moja ya biashara nzuri sana kama iliyoyapita, kwamba tungepata miundombinu ya kuweza kutusaidia maji, tukavuna kwa wakati na tukavuna na soko tukalipata zuri, tungepiga hatua sana. Na changamoto zingine sasa, naporudi kwenye biashara hizi mbegu na zenyewe ni shida. Wakulima wenzangu, sasa hizi mbegu ningeshauri wakulima, soko linatusumbua sana wanapolima mbegu za kila anavyotaka. Ili masoko haya ya huria yanataka ni mchele mzuri tu. Bahati mbaya ukilima mbegu ambazo haziendi na kutoa nani mchele mzuri, soko lake linateremka sana. Mfano kama sasa hivi bei zilizopo tuchukue takriban 2000. Wewe mwenye mchele mbaya utakapotoka utapewa 1600 au na 700. Tungesoti mbegu kwa vile ni msimu umeanza wa kilimo, ningeshauri wakulima wasoti mbegu zinazoenda na soko, ambayo mbegu nzuri kabisa ambayo inaendana na soko ni kuna Super, kuna Canada, kuna Karamata. Hakuna nani mbegu zingine zote zikazidi pale kwenye zao la mpunga katika maeneo yetu. Toa mchele mzuri mpaka tunapeleka na kugrade katika mashine zinakubalika. Mbegu zingine si wanaita si mbegu gani, sijui vizuri majina. Yaani soko lake ni baya sana kwa sababu unavunjika kwanza, mchele unakuwa mweusi, lakini zote ni nyeupe. Nakubalika katika masoko yanayoenda na wakati, masoko ya rejareja haya.
ambao nimeyataja.
Na mbegu hizo nzuri mnazinunua wapi?
Hizi mbegu hizi nilizozitaja tatu hizi zimo ndani ya wakulima humu, tunawafahamu. Kama sisi nao kama shineni wakija wanatuuliza kwamba nahitaji mbegu ili twende na soko lenu, huwa tunawashauri kwamba nenda ukamuone fulani akuuzie, nenda ukamuone fulani akuuzie, wanazo mbegu. Tena bahati nzuri katika soko wanakuja wanazitunza hapa, watu tunawapigia simu wenye mbegu nzuri, wanakuja wanafanya biashara ili wasilimelime kule. Tunasumbuka jinsi ya bei. Huyu amepata 2000, wewe unamwambia 1600 au na 700. Na kwa changamoto. Wakulima tujitahidi tusoti mbegu zinazo na wakati, na soko utaliona linakuwa zuri. Nina mwenzangu hapa hata anaweza akasaidia naye kwa sababu ni mkulima na tunafanya naye biashara ndogo ndogo hapa.
Haya, tutaongea naye baadaye.
Zungumza, usione, usiogope.
Tutaongea naye baadaye. Tutaongea naye baadaye. Mko changamoto nyingi kabisa, hasa pole. Na mbona haukati tamaa, unaendelea kulima?
Ninashindwa kukata tamaa kwa sababu sina mfumo mwingine wa kuweza kunipatia nani mapato tofauti na zao la mpunga. Bahati mbaya elimu yangu ni ndogo, nimaliza kidato cha 4 lakini nikaajiriwa. Baadaye nikaona hapalipi sehemu niliyokuwa nimeajiriwa, nikaresign mimi mwenyewe. Nikaja sasa kwamba nimeona kuna nafasi moja ya kuweza uzalishaji ni kilimo cha mpunga. Kumbe ndio nilijidumbukiza, nikaruka kwenye maji nikaja kwenye tope, ambapo wakati na resign kazi mpunga ulikuwa unalipa, mvua zilikuwa zinaonekana kwa wakati, lakini sasa hivi zimekuwa si nini, hali ya hewa inaleta changamoto. Na ndio maana tunaiomba serikali kwa kuishauri, tuna matenki huku, angalau hata mkurugenzi akatushauri tukatumia hata gharama zetu akatufungia katika matenki haya, tukawa tunamwagilizia katika mbuga zetu maji, kwa sababu inafika mpaka kata za jirani kule, kuna matenge kule, tukawekewa mikondo.
Haya.
Kwenye kilimo cha mpunga miaka ya nyuma kwa tunaanza mwezi wa 12, lakini sasa hivi huwa tunaanza mwezi wa 10 wa 11. Tuchukue ni miezi 6 tangu umepanda na kwenda kuvuna, miezi 6, yaani unavuna kabisa. Mfano watakaopanda mwezi wa 10 au wa 11 watavuna mwezi wa 4. Watakaopanda wa 12 wa kwanza watavuna mwezi wa 5 na wa 6.
Haya. Na kwa kutoa mazao shambani hadi kufikisha hapa nyumbani mnafanyaje?
Yaani hapa ni sawasawa kama watembea kwa mguu. Ni sawa kwenye safari, kuna mwingine anatembea kwa baskeli, mwingine anatembea kwa gari, na jinsi ya kuyatoa hapa ni shida. Hatuna usafiri maalum, ingawaje kuna njia zimetengenezwa. Tunatumia, kuna bajaji. Bahati nzuri watu wanatupesa pesa wametuletea, zipo bajaji, zipo pikipiki, ndio zinazosaidia kusomba, ila kwa gharama kubwa. Kwa gharama kubwa.
Gharama kubwa kama vile
Kwa sababu junia ambalo ungelisafirisha kama gari inafika kule ungetumia 1000, lakini tunalipa 3000 4000 junia moja. Ndio changamoto.
gunia moja.
Junia moja kwa kulisafirisha kulitoa mbugani, ambapo kungekuwa na njia inafika kabisa mpaka kwenye mbuga zenyewe kabisa kule, junia tungekuwa tunatumia 1000 moja kwenye usafiri wa gari. Sasa hivi inapo maji yanapopungua gengeni kule, wengine wanaotunza kule mpaka kiangazi kianza wanasombewa 1000 moja junia kwa gari, unapeleka linaingia hata kwenye mbuga huko, lakini bado maji yamo, lazima utumie pikipiki. Bajaji ni 3000 kwa 4000 junia. Utafanyaje? Utayaleta kishindwe, inaibiwa huko.